Asante Kamanda Lema, makamu mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Kaskazini na maarufu kama kaka yetu Nabii, ambaye sasa ni mwenyekiti wa tawi. Naona wanajiita mwenyekiti wa tawi. Mimi bado sijapata cheo chochote baada ya kujiuzuru. Sasa nitafuata nyayo zako. Asante na ndugu waandishi wa habari, makamanda peoples. Ya, nadhani tupo makamanda wa kutosha. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa majina naitwa Obokile Michael Mwaitenda, na mpaka tarehe 21 nadhani Disemba ya nilikuwa ni mjumbe wa kamati kuu taifa Chadema, ambapo kwa hiari yangu tu niliamua kujiuzuru hiyo nafasi kwa sababu baadhi niliziandika na zingine kuziandika, lakini mojawapo kubwa ni mambo kama haya ambayo tunayashuhudia, ambayo yamekuwa yakifafanuliwa jinsi tunavyokwenda mbele, tunaona hizo changamoto. Na mimi kitaaluma ni mtaalamu wa mambo ya fedha, mahesabu pamoja na ushauri wa kodi. Lakini ndani ya Chadema nilikuwa na kazi au jukumu kubwa la kuwa mshauri wa mambo ya fedha, uchumi na bajeti. Na kwa maana hiyo haya mambo ambayo yanazungumziwa hapa leo, including hili la join the chain, ilikuwa ni mojawapo ya majukumu ya kwangu kuiangalia kwamba yanaenda vizuri kulingana na miongozo tulionao ndani ya chama. Sasa ndugu zangu, chama cha siasa, na napenda labda nianze pia kwa kumnukuu mwenyekiti wetu wa taifa MBOWE, huwa anasemaga hivi, chama cha siasa ni mkusanyiko wa watu wengi, ni kama kokoro, kwa maana kwamba huko ndani kuna maprofesa, kuna waganga wa kienyeji, kuna mpaka wachawi, kuna takataka zote ziko ndani ya chama cha siasa. Sasa unapokuwa kiongozi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unapata ushauri kutoka kwa nani kwenye jambo lipi, ili uweze kuwa nini, kuongoza sawa sawa. Ni hatari sana ukawa unaumwa unataka ushauri kutoka kwa mtaalamu wa labda wa manunuzi badala ya mtaalamu wa udaktari. Na vivyo hivyo ndio ambao tunaliona hapa kwamba alichokifanya Mheshimiwa Wenje, ambaye anataka kuwa mshauri wa karibu wa mwenyekiti, kuwa na mambo ya uongo kwenye mambo ya msingi kama ya fedha ndani ya chama ni jambo la hatari sana sana sana. Na kwa taasisi kubwa kama hii Chadema ambayo ipo nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, kuwa na viongozi wa ngazi ya juu ambao kwenye kamati kuu kwa zaidi ya miaka 15, lakini wanakuja mbele ya umma na kuongea au kutoa taarifa zisizo za kweli. Naogopa kutumia neno la uongo kwa sababu labda Wenje ni rafiki yangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini ngoja tu niseme kwamba ametoa taarifa ambazo sio za kweli badala ya kumuita ni muongo. Sasa kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu Chadema kwenye mambo ya fedha inaongozwa na misingi miwili au inaongozwa na sheria mbili kubwa niseme. Kwanza tujue kwamba Chadema ni taasisi ya umma, wote tunakubaliana, sio? Inachukua ruzuku lakini pia michango ya wanachama, na kwa maana hiyo inalazimika kuwa accountable au kuwa na uwajibikaji kwa jamii au kwa umma. Na katika hilo tumejiwekea misingi ndani ya katiba hii ya Chadema pamoja na kanuni za fedha ambazo zinalinda rasilimali fedha pamoja na rasilimali zingine ndani ya chama. Lakini pia kwa sababu tuna wadau nje kama tunavyochukua ruzuku na michango ya watu wengine, unakuta huko nje tunalindwa au tunalazimika kufuata sheria tatu. Kuna IPSAS ambayo tunasema ni International Public Sector Accounting Standards, yani ni kanuni au miongozo ya kuandaa fedha za matumizi kwa taasisi za umma. Lakini pia tunalazimika kufuata sheria ya fedha ya serikali au ya umma inaitwa Public Finance Act, kwa sababu tunachukua ruzuku. Na mwisho pia tunalazimika kufuata the Political Party Financial Regulation. Sisi tuko chini ya msajili, ametoa nini miongozo ya kanuni za matumizi ya nini na upokeaji, yani unapataje fedha na unatumiaje fedha ndani ya chama.
Sasa kauli ya Wenje kusema kwamba chama kilianzisha Join the Chain kwa lengo la kwenda kumpindua mwenyekiti inapingana kabisa na hizi sheria tano nilizosema, mbili za ndani ya chama ambazo nitazisema hapa, nikianza na katiba. Ukisoma hii katiba yetu hapa ukurasa wa 122 kuhusiana na mambo ya fedha inasema hivi: michango yoyote ya hiari kutoka kwa wanachama itapangwa na kuidhinishwa na kamati za utendaji za kila ngazi kwa mahitaji ya kila ngazi na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Narudia tena, na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Kwa maana anaposema kwamba Mheshimiwa Lema alitakiwa ndio alizungumzie suala la join the chain, kwanza ni kuandamine ofisi ya katibu mkuu na ameitwa nini ufafanuzi, kama ambavyo sitarudia maneno ambayo amesema Mheshimiwa Lema hapa, kwa sababu hili swala la michango kutoka ya hiari kutoka kwa wanachama na wadau wengine hii ambayo ni ya kitaifa iko chini ya ofisi yake, na kwa sababu katibu mkuu ndio accounting officer wa taasisi, yeye ndo anawajibika kutolea maelezo vyanzo vyote vya fedha vya chama pamoja, kwa sababu viko chini ya nini? Viko chini ya ofisi yake. Lakini hatuishii hapo tu. Kwenye kanuni zetu za fedha ndani ya Chadema zinasema hivi, nitawasomea. Tuna kanuni ambao ni mwongozo ndani ya fedha unasema hivi: Chadema will provide accurate auditable record of financial transaction and will keep the correct books of accounts, financial records, and ensure all the party accounts are in conformity with A, the public sector accounting standards, ambayo nimesema zile IPSAS, 2, Public Finance Act and its regulation, 3, political parties financial regulation, and 3, fourth, so number 4, Chadema financial regulations. Sasa hii imeandikwa kwa Kiingereza, najua sidhani kama kuna haja ya kuifafanua kwa Kiswahili, na naamini kwamba watu wanaelewa kwamba itafuata Chadema itahakikisha kwamba inafuata kanuni za kimataifa. Hii ni kanuni za kwetu za fedha ndani ya Chadema. Pia itafuata sheria ya fedha ya umma, itafuata kanuni za msajili wa vyama vya siasa, na pia mwisho itafuata kanuni za ndani za chama ambazo zimewekwa kuhusiana na mambo nini ya fedha. Na inasema hivi, no funds or accounts may be established or maintained for purposes not fully and accurately described within the books and records of Chadema. Kwa Kiswahili, kanuni zetu za ndani ya chama, mwongozo wetu wa fedha ndani ya chama unasema kwamba hakuna fedha zozote au akaunti ambazo zitaanzishwa na mtu yoyote ambazo hazitafuata misingi na kanuni za fedha za nini za chama. Kwa hiyo unaposema kwamba join the chain, akaulizwe mtu, ina maana kwamba either uelewa wako ni mdogo kuhusiana na jambo hili la mambo ya fedha ndani ya chama, au umeamua kwa maksudi kabisa kuweza kuundermine au kukizalilisha chama. Na katika hili mimi nimtake katibu mkuu asiishie tu pale aliposema jana, alipotweet kwamba ametoa ufafanuzi, na mimi naomba niungane na Mheshimiwa Lema katika hili kwamba amtake Mheshimiwa Wenje, kwa sababu ni mwanachama wetu, awajibike kwa hili, aende akalifafanue ni vipi mtu binafsi kama Mheshimiwa Lema peke yake aweze kuwa na maamuzi juu ya mambo ya fedha ndani ya chama ambayo yanasimamiwa na ofisi ya nani? Ya katibu mkuu. Kwa hiyo hili ni la msingi sana, kwa sababu tunataka kujenga chama ambacho kila mtu atakiamini. Leo hii ukisema kwamba hiyo ilikuwa ni Join the Chain peke yake, kesho tutaanzisha labda program nyingine, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Lema, tunataka hiki chama tukipeleke kwa wanachama. Tunataka kila shilingi ya mwanachama iendeshe nini? Chama, kama ambao baadaye nitafafanua baadaye vyanzo vipya vya fedha ndani ya chama kwa mujibu wa mgombea wetu wa mwenyekiti ndugu Lissu. Tunataka kwamba watu waiamini taasisi. Hasa ukianza kutuambia mtu mmoja anaweza katoka tu alikotoka kwa sababu amekunywa amelewa, akaanza kusema kwamba mtu fulani kwenye kamati kuu ndio anahusika na nini? Na fedha za chama. Je, hiki chama kitaaminika na mtu yeyote kama taasisi? CAG atakapokuja atatuamini kwamba hizi hesabu tunazompatia zikague ziko sahihi? Kwa hiyo nitaka wanachama wa Chadema pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mjue kwamba hii taasisi ni imara, imejiwekea misingi yake ya namna ya kuandaa taratibu zake za kifedha, lakini tuna watu wachache ambazo ni wahuni ambao wanadhani labda wanamsaidia mwenyekiti kwa kuongea uongo au kwa kutoa taarifa za uongo, ambazo hazina msaada wowote kwa taasisi na wala wao wenyewe binafsi haziwasaidii chochote. Kama ambavyo Mheshimiwa Lema amesema, baada ya watu kufanya fact checking wamegundua kwamba yote aliyoyasema Wenje ile siku ya jana ni ya uongo. Na tuishie hapo ndugu zangu. CAG anapokuja kukagua huwa tunaandaa hesabu. Tunapompatia hesabu, hiki chama cha siasa ni taasisi ya umma. Hata wewe ukitaka kwenda kuziona kwa msajili pale unaambia naomba vitabu nione hawa Chadema kwa nini wamepata hati safi. Na mimi nimekaa hapa kwa miaka 5 kama mjumbe wa kamati kuu, tumepata hati safi kwa mfululizo. Hakuna popote ambapo tumesema kuna michango ambayo ni fake au kuna hela ambazo zimeingizwa hazikuwa accountable au kuna matumizi ambayo hayakujulikana. Na kwenye michango yetu kwenye kanuni za fedha tumeweka kwamba revenue au mapato yanatokana fees and subscriptions. Fees ni ada za wanachama na michango. Kuna grants and donations ambazo ni misaada kama hizo, kama Join the Chain ina follow katika hilo swala nini la grants maybe or donations tunaweza tukaiweka huko. Then kuna contributions na other income. Hivyo ni vyanzo vinne vya mapato ya ndani ya chama ambavyo tumeviweka hata kwenye hesabu zetu za chama. Kwa hiyo ukituambia kwamba hizo anazimiliki Mheshimiwa Lema ni kitu cha kushangaza ndugu zangu. Na ningeomba kama tusisitize, mnapoitwa kuwa muulizeni. Kwa hiyo hiki chama chenu inaona kwamba kama mtu mmoja ana hizo taarifa za fedha inakuwaje, mnaendeshaje chama? Kwa hiyo ina taarifa za fedha moja anazo Lema, zingine nazo labda atakuwa nazo nani sasa, labda Mnyika, zingine atakuwa nazo labda sijui Mrema, sijui zingine atakuwa nazo Kigaila, zingine atakuwa nazo Salum. Tunaweza kuendesha taasisi namna hiyo ndugu zangu? Tunaweza tukapata hati safi ya ukaguzi wa mahesabu ya chama kwa utaratibu huo ndugu zangu? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tufike mahali tuiheshimu taasisi na tujue kwamba chama kinaendeshwa na kanuni na sheria na taratibu ambazo tumejiwekea, na hakuna namna yoyote ambapo mtu ambaye hana hiyo taaluma ambayo kwenye chama hawezi au taaluma yake haiwezi kuisaidia chama, hawezi na haruhusiwi kuja mbele ya vyombo vya habari na kudanganya umma. Sasa ndugu zangu, nimalizie tu eneo moja kwamba pamoja na hayo niliyosema, kumekuwa na tuhuma chache ambazo zimejitokeza wakisema, oh, unajua Join the Chain kuna michango ilikuwa inaenda kwenye akaunti tofauti. Naomba nilifafanue hilo ndugu zangu. Ukurasa wa 123 wa katiba yetu unasema hivi: michango yoyote ya wapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Narudia tena, michango yoyote ya wapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Sasa kumekuwa na maneno maneno vinasema, oh, unajua kwenye Join the Chain kulikuwa na hela ziliingia kwenye akaunti fulani. Sasa wakati wa kutoa ufafanuzi ni kwamba katiba inaturuhusu kama alivyosema hata Mheshimiwa Lema kwamba kuna watu wanakuwa na urafiki moja kwa moja labda na Mheshimiwa Lema au na Mheshimiwa mwenyekiti, asipokuwepo hawezi kufanyaje kupeleka huo mchango. Sasa katiba ili provide hiyo kwenye ukurasa wa 123 kwamba je, kama mimi nafahamiana labda na mfanyabiashara fulani hataki awe public, nikaenda nikachukua mchango, ni kosa kwa sio kosa, kwa sababu katiba inaruhusu. Lakini wakati wa zoezi la Join the Chain tuliweka namba za simu ndugu zangu, kwa wale ambao mnakumbuka, tuliweka namba ambayo imeandikwa pale Chadema HQ, lakini kuna namba ambayo inasemekana kwamba ilikuwa inafanya inapokea michango. Swala la kujiridhisha ni kwamba je, huyu mtu aliyekuwa anakusanya michango anaingia kwenye kundi hili la michango kwamba ni mtu mahususi kwa mujibu wa katiba yetu? Hilo ndio lingekuwa ni swali ambalo pia labda ofisi ya katibu mkuu ingefanyaje, ingelitolea ufafanuzi kuliko likaonekana kwamba ni la utapeli au si wamefanyaje, kuna namba feki imefanyaje. Hapana, kwa sababu katiba inatoa hiyo ruhusa, lakini je, huyu mtu ameruhusiwa na katibu mkuu? Kwa ni swala ambalo ningeomba katibu mkuu labda atalitolea nini, atalitolea ufafanuzi. Sasa huko tunakoelekea ndugu zangu kwenye uchaguzi wa kesho kutwa, kwa dakika moja tu, mheshimiwa mgombea wetu amezungumzia swala la fedha na rasilimali za chama. Nitanukuu kidogo paragrafu moja kwa sababu kuna mambo maeneo sita ambao tunataka kwenda kuyaboresha baada ya uchaguzi kuisha siku ya Jumanne, ambapo tunahakika kwamba mheshimiwa Lissu anaenda kushinda kwa kishindo kabisa. Anasema hivi, chama chetu pia kinahitaji kwa swala la fedha na rasilimali za chama. Anasema hivi Mheshimiwa Lissu kwenye hotuba yake ile aliyosoma kwenye Mlimani City, chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama. Kwanza, tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu, kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama.
Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake. Na pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama. Sasa hapo kwenye kutafuta fedha, ndugu zangu, ndio tukasema kwamba sisi ambao tunataka Mheshimiwa Lissu akabidhiwe kijiti, kuna maeneo ya kuboresha. Kwa mfano, eneo moja ndio amezungumzia Mheshimiwa Lema, namna gani ya kutumia TEHAMA kama chanzo cha nini? Cha mapato ndani ya chama. Amelifafanua vizuri Mheshimiwa Lema, sidhani kama hilo natakiwa kulirudia. Lakini lingine ni accountability za michango. Mheshimiwa Lissu alifafanua kwamba tunataka pale ambapo wewe umekusanya mchango, kwa mfano tumeenda labda kwenye operation labda kanda ya Ziwa, tukafanya mkutano, tukakutana na wadau, ile hela ambayo wadau wametupa pale, kwa sababu labda Mheshimiwa Lema anafahamia na huyo mtu, au labda ni mheshimiwa alienda pale akakusanya ile hela, je, anaingizaje ndani ya chama? Kwa hiyo badala ya kwamba kila mmoja bana, wewe umepata 200,000, wewe umepata 500,000, basi weka mafuta, endelea. Tuna consolidate vipi? Tunaboresha vipi ili ziingie ndani ya mfuko mkuu wa chama? Zikishaingia ndani ya mfuko mkuu wa chama, iwe sehemu ya budget sasa ya operation ya nini za chama. Hayo ni maeneo ambayo tunaweza tukaboresha. Lingine ambayo tunaweza tukaboresha ni matumizi pia hata kama kwenye nini? Kwenye matumizi. Kwa mfano, tunapata vikashifa vidogo vidogo kwenye uchaguzi. Kwa mfano wajuzi wa mheshimiwa mwenyekiti wa Bavicha hapa wanasema kwamba zile fedha zilizokuwa zinagawiwa kule chooni zilikuwa ni za posho za wajumbe. Sisi tunasema pamoja na mapendekezo hatuyatoa wengine tukiwa kwenye kamati kuu kwamba TEHAMA dunia sasa imefika mbali sana, na chama kama Chadema kina akaunti ya M-Pesa. Wajumbe wameshafika makao makuu, wamesha saini daftari la mahudhurio tayari. Unajua kabisa wajumbe wa mkoa fulani wako watano, ni fulani na fulani wameshafika, wamesaini. Una haja gani ya kwenda kubeba box la hela kwenda nao ukumbini wakati una akaunti ya M-Pesa ambao ukienda benki ukaambia NBC niingizie 150,000? Asanteni ndugu wanachama. Tunataka tuondoke kabisa huko. Hatutaki kuchafua watu wanachafua chama makusudi kwa ajenda zao. Ndio maana mapendekezo tunakuja nayo. Hatutaki tena watu watuambie chama ni cha rushwa wakati tunapinga rushwa. Kwa hiyo tunataka kwamba kama wajumbe wa mkoa fulani wanatakiwa wagawe milioni moja, tunatoa standing order benki inaingia kwenye akaunti ya M-Pesa ya chama. Hawa watu wanatumia kwenye simu zao moja kwa moja. Evidence ya kwamba amefika inatosha kabisa kwamba alifika tukamlipa. Kwa sija akituuliza tunasema haya malipo yalikuwa ya wajumbe hawa ambao wamesema, tumemaliza, tumetoa evidence. Asante ndugu wanachama. Sasa hatuwezi kuendelea kukichafua chama kwa sababu huu mwanya wa kumove na cash ndio unapave way kwa haya mambo ambayo tunazungumza. Watu wanapenda wewe atembee na hela, wafukuzane, wafanye nini na yeye ndio hapo hapo apige, afanyaje. Kuanzia Jumatano tunawaambia baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda, haya mabadiliko yanaanza kuwa effected haraka sana. Na mimi nawaonya watu walioko makao makuu pale waliozoea mianya ya kupiga piga kufanyaje, mwisho ni Jumanne baada ya Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama. Lingine la mwisho ndugu zangu, ni budget, kwamba baadaye tutataka pia budget yetu imekuwa na changamoto kwamba wakati wa kuandaa budget tutataka tutumie budget kama chombo cha kucontrol operation za chama. Sasa hizi tunakwenda tu, yani tuna operation mahali fulani bana, kutakuwa naye tutaenda mkoa fulani kata budget actual tumefikia wapi, tumekagua, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo tumeongea na mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Lissu amesema lazima tuhakikishe kwamba kila item ina budget kiasi gani, actual yake ni kiasi gani, variation imekuwaje na sababu za variation. Haya tunaenda kuyatekeleza pia kwamba tutumie budget kama chombo cha kudhibiti matumizi ndani ya nini, ndani ya chama. Matokeo yake au manufaa yake yatakuwa ni makubwa kuliko ambavyo tunaona saizi ambapo tunakimbizana tu. La mwisho ambalo ningezungumzia pia ni la uwekezaji, kwa sababu idara ya pale makao makuu imekuwa zaidi kwenye matumizi zaidi.
Kutafuta vyanzo imekuwa ni ngumu. Moja wapo ya eneo ambalo tunafikiria kwamba ni kuimarisha vyanzo vya pesa kupitia uwekezaji. Kwa mfano, tumechukua labda ruzuku yetu ya milioni 100 kwa mwezi sasa hizi. Tukasema tuchukue milioni 200 labda ya miezi miwili mitatu. Tukanunua labda hati fungani. Tukasema hati fungani hizi tunapata riba labda 15%. Wanasema tuna machi, tunalinganisha matumizi yetu yajayo, baadaye ile ikae tu kwenye fixed account pale benki, riba ya benki ni 5% si 6, lakini hati fungani ni 12%. Tunataka tuje na mawazo namna gani tunaweza kuwekeza rasilimali za chama zikaweza kusaidia chama badala ya kumtegemea mfadhili mmoja. Na uzuri ukishanunua hizi hati fungani, unaweza baada ya kukopa kwa mtu mmoja, unaweza ukazitumia hizo kama dhamana ya nini, ya kwenda kukopa. Na hii tutaongea pia na bodi ya wadhamini wa chama chetu, kwa sababu mali zote za chama ziko chini ya bodi ya nini, ya wadhamini, kwamba mturuhusu kama uongozi mpya unaokuja, namna gani tutaboresha vyanzo vya mapato mbalimbali ndani ya chama. Nyie bodi ya wadhamini tutawaletea mapendekezo, mtupe go ahead tujue tunafanyaje. Likiwemo pia la mwisho la kudhibiti pia rasilimali, kwa mfano magari, ofisi za chama. Kuna kunajitokeza pia, unakuta mwanachama labda amejitolea, ametoa shamba lake, ametoa nyumba imekuwa ofisi ya chama. Kuna alikuwa mbunge labda, anapotoka tu ananyang'anya tena anaondoka na mali yake. Sasa kuna mahali ambapo tunataka tudhibiti kwamba mtu akitoa hii ni mali ya chama, tunajua iko kwa jina la nini, la chama. Akiondoka amekufa, inabaki na kwa nini, ni ya chama. Sio kwamba akiondoka kwenye chama amekufa basi na yeye anaondoka na nini, na mali ile ambayo amekiachia chama. Tuna mifano mingi ambayo tunataka tuende tukaboreshe. Kwa hiyo hatusemi kwamba hatuna mapungufu, ndio maana nazungumza kwamba tunataka tukadhibiti pia kwamba bodi ya wadhamini tuiambie tuna mali kwenye kanda fulani, tuna mali na idea ziko kwa jina la chama, kwa sababu saizi pia kuna taarifa ambazo zipo chini kwa chini zinasema kuna baadhi ya mali zinatoka nje, sio misaada inakuja kwa majina ya watu, sio na nini. Kwa haya ni maeneo yote ambayo tutakafanye tukayaboreshe kwenye uongozi unaokuja kuanzia Jumatano ijayo. Nikushukuru Mheshimiwa Lema kwa mkutano wako. Nadhani kwa ufafanuzi huo, labda kama kutakuwa na swali nitakuja baadaye kwa sababu bado wewe unaendelea. Nashukuru sana kwa sasa niishie hapo. Asante.